Tutokee wapi?
Unamwona Hussein kakudisi pale.
Wewe Hussein wewe, mwache aje, yani huyo ndo engineer sasa huyo.
Hussein kakudisi hapa.
Yani
Na leo mmejaza.
Jumatatu sisi Platinum ni vitu vya kawaida. Jumatatu sisi kwetu kama wewe unafikiri leo ni Jumamosi, sio Jumamosi, leo Jumatatu bana.
sisi
Sisi ya kawaida kwetu.
Sasa Figo, tia neno kidogo.
Ni katika baa zote za Dodoma ukitaka piskali zote utazikuta Platinum.
Hapo sipingi jamani.
Hapo pingi na hii inaeleweka.
Hussein, nashukuru hapa leo nimekikumbuka hichi kitu. Hichi kitu Brother Figo huwaga nakiongelea kila siku tukifanya interview kwamba nyie hamjali kabisa vyeti. Yaani nyie sikiliza, umesikia?
Yes.
Nyie hamjali vyeti, mnachoangalia nyie ni uzuri wa mwanamke ambao yuko nao na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amembariki. Sasa swali langu ni kwamba hamuoni kwamba hawa ambao wako skilled, wako professional kweli, ambao wamesomea hicho kitu cha kuhudumia, wanastahili hizo nafasi, badala yake mnawapa hawa ambao hawajaenda shule na vitu kama hivyo kwa sababu ya uzuri tu?
Hizi nafasi huku kwetu hamna. Hizi nafasi waende hoteli.
Yes sir, mimi naitwa Mshua. Ni moment ya kishua kupiga story na wakurugenzi wa Platinum Group katika siku ya kusherehekea miaka 9 tokea Platinum zifunguliwe. Note this, halikuwa jambo rahisi kufanya uwekezaji huu mkubwa wa kumbi za starehe Capital City. Mmoja wa wakurugenzi wa Platinum alinieleza hilo. Wapi Gen Z? Mob ya kutosha imeungana na wawekezaji hawa kuburudika, kula na kunywa. Yo, what's cool for real? Can't let you down. Call me Mshua. Hii ni Ngasa TV.
Dodoma stand up. Pembeni yangu ni my brother Figo, mmoja kati ya wakurugenzi wa Platinum. My brother Figo, tuko vizuri
tuko vizuri ndugu yangu kama kawaida.
bwana? Kwanza naona umenyuka suti moja kali sana. Kwa nini leo umenyuka suti? Kwanza naomba kujua, maanake wewe sio vitu vyako hivi.
Haya ni mafanikio ya Platinum Group, ndio maana nimepiga kitu moja amazing sana.
Bro, hii ni umeagizia nje mwenyewe au ni mama wewe?
Hii ni China, nimechukua China, hii ngoma imeletwa China. Kwa ajili inakuaga kila mwaka naletwa tarehe 9 wanajuaga wadau wao.
Oh.
Wao vipi pigo? Naambia leta mashine moja ya maana sana.
Leta mashine moja.
Ya maana sana, ya maana sana.
Sawa. Siku hii ya leo rasmi kabisa tunatimiza miaka 9 tokea Platinum zote tatu kwa Dodoma zifunguliwe. Nataka kupata historia fupi. Popote ambapo unaona kuna mafanikio hapakosi changamoto, my brother Figo. Nataka kufahamu kwanza idea ya Platinum, kwa sababu sijawahi kukuuliza hili swali. Idea ya Platinum imetoka wapi, kwa nani, na nataka uniambie changamoto ambazo nyinyi mlizipitia kwa mara ya kwanza mnafungia hichi kitu.
Yaani kwa kifupi sisi tulikuwa tunaishi Dar. Kipindi hiyo tunatoka Manyara, sisi ni wa kaskazini. Tukitoka Manyara tunapitia Arusha ndo tunaenda Dar. Sasa hii njia hapa katikati ilivyotengenezwa, siku hiyo tukatoka Dar tukapitia Dodoma, tukasema acha tulale, tukalala. Kulala tukachukua guest nini, ilipofika saa 4 tukaulizia sehemu nzuri ya kula wapi, sisi watu wa bia, tukale bia nini. Tukaambiwa kuna sehemu moja inaitwa Matei, baa moja ilikuwa airport kule. Tunafika pale mlangoni, picha inaanza, tunakuta na jiko lina kuku kama 100, yani kuku 100. Wakati huo sisi da, yani kuku tunaweka 5, 10, kuku 100, hao wanauzaji kuku 100. Tukawa tunajiuliza sasa, niko mimi Hussein Haji. Sinema ya pili inaingia, tunaingia tu hivi tunakutana na kreti za Heineken na Windhoek, chupa za Heineken na Windhoek zimemwagwa yani zaidi ya 1000. Yani zimemwagwa. Tukamuita yule mlinzi. Si unajua sisi ni watu wa kujiongeza. Da, tumetoka kuna baa. Oya mlinzi, vipi hizi chupa ni za wiki ngapi au za mwezi? Akaniambia hizi chupa ni za leo.
Bwana, chupa 1000.
Chupa zaidi ya 1000 nyingi, rundo kifusi hivi. Sasa brother yetu Hussein ni engineer yule pale.
Akasema jamani, hapa sisi tuweke kambi, tukitoka Galapo kijijini Manyara tuje kuweka kempu Dodoma, tuchungulie hata wiki moja, tuangalie hii mishe tunaweza kuitoa Dar tukaihamisha hapa.
Plus huu mji na kiserikali.
Alafu kitu kingine kweli tukafanikiwa, tukaja tukachunguza, tukaweka kambi, tukapata site, kufungua site. Yani ngoma iliitika mpaka leo haijawahi kuzimikaga, yani hiyo ni mwanzo mwisho. Huu mwaka wa 9 yani nimeripuka mwanzo mwisho.
Nimeona leo watu kibao wamekuja kuwasapoti.
Vibaya mno watu, wateja wetu tunawashukuru sana. Kwanza tunatoa shukrani za dhati, maana wamejaa mpaka hatuna sehemu ya kuwaweka.
Sahihi.
Asanteni sana wateja wetu, customer wetu, asanteni sana. Watu ni wengi, mtatusamee wale ambao mjapata message zetu au kadi zetu, ila tulitumia media na mitandao. Siku hizi dunia ni kiganja, unajua.
Sahihi bro.
Tumetangaza ili wote mkaribie.
Sahihi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnakaribishwa. Hii sasa hivi ni kama saa 6 na kwa hiyo bado mnaitwa, mnaitwa, mnaitwa na mnakaribishwa sana.
Brother Figo, na imani na wewe utakuwa umesikia hii kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wanasema sasa hivi kuna ile kasumba ya kwamba watu kuna baadhi ya watu wanatumia nguvu za kishirikina kuweza kufanikisha mambo yao. Sisemi kwamba nyie mnafanya hivyo, hapana. Na nukuu kutoka kwa baadhi ya watu misemo yao wanavyosema, kwa sababu mimi nafanya sana kazi za kijamii. Wewe kwa upande wako hili unalizungumziaje? Pengine nyie mshai kuwaza hata siku moja kwamba hebu tujaribu hii upande mwingine?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Uchawi katika haya maisha hamna. Wewe tengeneza kitu kizuri, fanya vitu vizuri. Uchawi ni kitu kizuri na vitu vizuri, customer care nzuri, huo ndio uchawi wa maisha. Lakini useme nenda kaloge alafu baa yako hiyo mbaya, au huduma kaloge huduma yako hiyo mbaya. Si hatulogi mzee. Sisi tunaenda na wakati, kila siku tunaboresha, tunaweka vitu vizuri, wahudumu wetu wazuri, kila kitu kisafi.
Ya fupi ya Platinum zilipotoka. I'm good ni kwamba nimepata historia. Kwa upande wako siku hii ya leo mnatimiza miaka 9. Hebu niambie nini ambacho kipo moyoni mwako?
Napenda sana, naitwa Hussein Ba, mkurugenzi wa Platinum, Platinum Park, Platinum RX, Platinum 4G. Kiukweli Dodoma wanatusupport sana. Kutimiza miaka 9 kuwa sokoni mpaka kufika leo, ushindani ni mkubwa sana. Yaani tunapambana.
Okay?
Tunapambana pia, masoko ni magumu lakini wateja wa Dodoma wanatusupport sana. Tunapenda na tunawapenda sana na tunashukuru tusingefika Platinum mpaka hapa tulipofika bila wateja.
Na leo mmejaza.
Jumatatu sisi Platinum ni vitu vya kawaida. Jumatatu sisi kwetu kama wewe unafikiri leo ni Jumamosi, sio Jumamosi, leo Jumatatu bwana.
Sisi
Hivi ni vitu vya kawaida kwetu.
Brother Figo, tia neno kidogo.
Platinum ni kawaida, yani tumezoea.
Kawaida sana bwana.
Hata hivyo leo naona kwa ajili ni Jumatatu. Ingekuwa ni weekend, ina maana tungewaweka watu nje huku ndani wao.
Ingekuwa ni Ijumaa, Jumamosi, watu ina maana leo wangebaki kwenye pale.
Ujue nimeshangaa Jumatatu ni siku ya kwanza ya wiki ya kazi.
Ndio.
Lakini nimeshangaa ya kwamba kwa nini hawa Jumatatu wamejaza namna hii na kesho Jumanne ni siku ya kazi?
Hiyo kawaida ya Platinum. Platinum ndo zao. Watu wanafuata vitu vilivyokuwa bora, na watu siku zote wao wanafuataga kitu kizuri. Kwa hiyo
Platinum ni brand sasa hivi. Platinum ni brand. Kwa hiyo mtu ataangalia Jumatatu aende wapi? Hata lazima aende Platinum kwa sababu ulinzi uko vizuri.
Bwana mmejaza leo. Siri, ukiachilia mbali huduma, ukiachilia mbali huduma nzuri ambazo mnazitoa, siri nyingine ambayo iko nyuma ni ipi ya nyie kujaza watu namna hii?
Platinum na vitu vikubwa vitatu. Kwanza ni katika baa zote za Dodoma ukitaka piskali zote utazikuta Platinum.
Hapo sipingi jamani.
Hapo pingi na hii inaeleweka.
Nimeona.
Hata majirani zetu wanajua. Alafu kitu kingine, majiko tume maintain sana. Tume upgrade kutoka kila mwaka huo tunasogea kutoka mwaka huu tuko hapa, na kila mwaka unapoisha lazima tuangalie tumejipanga vipi, nyuma tumekosea sehemu gani, sasa hivi tuko sehemu gani. Kwa hiyo hilo ni lingine.
Okay.
Alafu la tatu pia kuna Platinum katika Platinum, katika vitu vyote. Kila muda tunakuwa tuna vikao, lazima tuwe serious na kazi. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kusababisha kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine.
Sasa Brother Hussein, nashukuru hapa leo nimekikumbuka hichi kitu. Hichi kitu Brother Figo huwaga nakiongelea kila siku tukifanya interview kwamba nyie hamjali kabisa vyeti. Yaani nyie sikiliza, umesikia?
Yes.
Nyie hamjali vyeti, mnachoangalia nyie ni uzuri wa mwanamke ambao yuko nao na maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amembariki. Sasa swali langu ni kwamba hamuoni kwamba hawa ambao wako skilled, wako professional kweli, ambao wamesomea hicho kitu cha kuhudumia, wanastahili hizo nafasi, badala yake mnawapa hawa ambao hawajaenda shule na vitu kama hivyo kwa sababu ya uzuri tu?
Hizi nafasi huku kwetu hamna. Hizi nafasi waende hoteli, kwa sababu ndio nafasi za vyeti. Sisi tunavumbua vipaji.
Alafu kingine nikiongezee, huyu bwana kama umemnukuu amesema Platinum kama Platinum wanakuwa na vikao kila wiki kufundisha, kuangalia watu wamekosea wapi.
Kwa hiyo tukishamaliza sisi kuvumbua vipaji.
Kwa hiyo vile vikao vya kila wiki, hizo piskali sasa, hizo piskali ambazo zijasomea hotel management huwa zinapewa na semina, kunakuwa na mwalimu sasa wa kufundisha management.
Mna train.
Wewe ulishawahi kuona kuna piskali uzunguni au nani tofauti na piskali?
Ya.
Siku zote ziko Uswahilini.
Bro, nimeona leo.
Piskali siku zote kali ziko Uswahilini. Kwa hiyo sisi tunachukua, tunazitengeneza, tunazibrandi, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Ila kizuri ambacho nimekipenda.
Wanaosoma sana waende mahotelini.